Hii ni sehemu ya 5 ya riwaya hii inayoitwa Simu Namba 29 iliyoandikwa na mtunzi Abias Mzigua. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano, na endelea kusubscribe katika YouTube channel ya Simulizi Club sambamba na mitandao mingineyo ya kijamii ya Simulizi Club. Na Simulizi Club tunapatikana pia kupitia nambari za simu 0743 21 75 23. Na sasa tusonge mbele katika sehemu ya 5 ya riwaya hii inayoitwa Simu Namba 29. Yapo baadhi ya matukio ambayo hayahitaji utayari wako ili yakuvae. Moja katika mengi ni usingizi. Usingizi ulimvaa Koplo Kaisali akiwa pale pale kitandani. Alikuja kuzinduka asubuhi kukiwa kumekucha, jua linamulika. Akakumbuka kuwa usiku uliopita aliizima simu yake na mpaka muda huo bado hakuwa ameiwasha. Akaiwasha na hata bila kusubiri iwake kabisa, aliinuka na kuelekea zake bafuni. Humo alitumia dakika 8 na kutoka. Akakusanya mafaili yake baada ya kuvaa, kisha akashika simu yake kwa mara nyingine. Kulikuwemo na missed call nyingi sana, zote kutoka kwa watu watatu tu: mke wake, baba yake mdogo na ya kiongozi wake katika jeshi la polisi. Kwa namna anavyothamini kazi, zile za familia zote aliziweka kando, akampigia mkuu wake kwanza. Kama kawaida, ilikuwa ni simu ya wito. Alihitajika kufika haraka sana ofisini. Aliitii na kutoka katika hoteli ile akiwa na nyaraka zake zote. Akiwa njiani, alijaribu mara kwa mara kumtafuta mke wake bila mafanikio. Alipiga na kupokea jibu la kutopatikana kwa namba ile. Alijaribu kwa mara kadhaa kabla ya kumgeukia baba mdogo. Simu ikawa inatumika. Muda huo akiwa ameshawasili kituoni, kituo kikuu. Ikabidi asitishe kwanza lile zoezi la kupiga simu. Moja kwa moja akaingia ofisini. Ofisini akapata habari za kutia huzuni, au tuseme habari za kutia hasira hivi. Aliachishwa ule upelelezi wa ile kesi, akaambiwa akae mbali na jukumu hilo, kwani limeshapokelewa katika ngazi ya juu. Na hata alipojitahidi kujieleza haikuwa kwa wakati huo tena, hakusikilizwa. Na kiongozi alimsihi sana, akamkumbusha utii ni nguzo imara katika jeshi la polisi. Utii ukipotea kwa mtumishi, basi kazi yake huwa haina maana tena. Na kumbuka, nusu shari ni ya heri ya shari kamili. Koplo Kaisali alikubaliana na yote, japo kwa unyonge mno. Akatoka ofisini humo akiwa amenywea, akiwa amepoa kweli kweli. Huu upozaji wake ukapokea moto akiwa ameshafika ndani ya gari. Huu sasa haukuwa moto, ni mripuko kamili. Ilikuwa ni simu kutoka kwa baba mdogo ya kwamba mkewe ameaga, anaenda kuonana na yeye tangu jana. Yeye yupi? Yeye kalala hotelini na kuonana wapi? Koplo Kaisali akanyonga funguo haraka kuwahi nyumbani. Kwa kiasi fulani damu zilimsisimuka mwilini kadiri alivyokuwa akikanyaga mafuta. Hisia za Koplo Kaisali hazikutofautiana na za mkewe alizokuwa nazo awali. Pua zake zilianza kumletea harufu ya usaliti. Mke wapi ameenda kulala hadi amezima simu? Alijiuliza. Lakini mkewe hakuwahi kumpa walakini wowote tangu waonane. Ni mwanamke asiye na marafiki wa hovyo, hapendi makundi. Koplo Kaisali alijaribu kujitoa wasiwasi. Muda huo akiwa ameshafika nyumbani kwake, geti lilikuwa wazi. Huo muda wa kuliingiza gari autoe wapi? Alizama haraka haraka ndani. Milango yote haikuwa yenye kufungwa. Alikwenda moja kwa moja chumbani kwake. Chumbani kulikuwa kweupe, nyumba haikuwa na kitu, milango ilikuwa wazi. Akaamini mkewe bado yuko humo ndani, akawa anaita. Alimuita mkewe kwa majina yote. Mama Aziza, kimya. Mama Azizi, hola. Mke wangu, hakuna kuitikia. Wakati akipiga kelele hizo za kuita, macho yake hayakuacha kutalii mazingira ya chumba hicho. Hakikuwa vile kama kilivyoachwa jana yake, yaani siku ya Jumamosi. Chumba kilivurugika, kilikuwa shagala bagala. Kabati ambalo Koplo Kaisali alikuwa akilitumia lilifunguliwa na makablasha yote kutupwa huku na kule. Maswali yaliendelea kukizonga kichwa cha Koplo Kaisali. Mke wangu ndo kafanya hivi? Kwa nini kapekua hivi?
Na kwa nini aje nyumbani bila kuniambia? Kwa nini azime simu sasa? Maswali yote hayo yalikosa majibu sahihi. Akajaribu kumpigia mkewe kwa awamu nyingine, simu haikupatikana. Akampigia baba yake mdogo, hali ilikuwa vile vile, mkewe hayupo. Kaenda wapi sasa? Koplo Kaisali alichoka, akajibweteka katika kitanda kwa kuketi. Kisha akalegeza tai yake kidogo kabla ya kuishika simu kwa mara nyingine. Ilibaki sehemu moja pekee ambapo mkewe angeweza kuwepo kwa wakati huo, kwa dada yake, mtoto wa shangazi yake. Akampigia simu mwanamke huyo. Baada ya salamu, akauliza ikiwa mkewe yupo eneo lile. Jibu likawa halijabadilika, hayupo. Sasa ubaridi na wasiwasi ulianza kumkumba Koplo Kaisali. Alianza kuhisi vibaya. Alianza kuhisi shari itakuwa imeingia kuisalimia familia yake. Wakati akitafakari hayo, masikio yake yakamletea sauti isiyo ya kawaida. Akaipa umakini sauti hiyo. Ndani ya sekunde 3 za umakini huo, aligundua ni maji. Maji yalikuwa yakitiririka chooni, choo kilicho ndani ya chumba hicho. Taratibu aliinuka kwenda kutazama. Ni kweli maji yalikuwa yakitiririka. Akapiga hatua kwenda kulifunga bomba. Wakati akifanya hivyo, mboni zake zikatua katika kioo kilichokuwa ndani ya choo hicho. Hamadi! Katika kioo kile kulitapakaa michirizi ya damu. Alipoitazama kwa mara mbili michirizi hiyo, ni kama herufi fulani hivi zilikuwa zimeandikwa. Oh shit! Ni KK. Katika kioo kile kuliandikwa neno KK. Koplo Kaisali alitoka kama mbogo ndani ya choo kile. Haraka sana alitaka awai kule kwa mkuu wake aliyekuwa amemkabidhi kesi na sasa kumpokonya. Alitaka akamweleze. Yumkini matairi yalipata mshangao siku hiyo. Yalizungushwa kwa kasi ambayo hayakuwahi kuipata tangu yajuane na koplo huyo. Alifika chini ya muda, nusu ya ule muda ambao huwa anautumia. Moja kwa moja alifika ofisini akiwa anatweta kwa shauku na wasiwasi. Alikakamaa kama ishara ya heshima. Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Hakuwa ndani ya sare, hivyo haikuwa sawa kwa yeye kupiga saluti. Akaomba akae. Kwa ajabu alikataliwa. Macho yakamtoka kidogo Koplo Kaisal. Kwa nini akataliwe kukaa? Alijiuliza na kupotezea. Basi aseme ajieleze. Napo alizuiwa. Mkuu akapandisha sauti yake. Koplo, kwa nini umemuua mkeo? Koplo akatoa macho kusikia kauli ile. Kijasho uchochoro katika paji la uso. Mke? Nimemuua? Haelewi masikini. Jana ulilala wapi? Yule kiongozi aliuliza kwa urahisi na mashaka. Nililala hotelini mkuu, Koplo Kaisali alijibu. Huwa una tabia ya kulala hotelini? Mkuu akatupa swali jingine. Hapana mkuu. Huna nyumba? Ninayo mkuu. Lakini mkuu, hakuna cha lakini Koplo. Unalipwa kiasi gani Koplo? Kiongozi aliingilia kati. Kulipwa? Kulipwa nini mkuu? Koplo Kaisali hakuwa akielewa chochote. Wanakulipa pesa kiasi gani hadi unauza utu wako? Mpaka unasaliti nchi yako, mpaka unakigeuka kiapo chako kweli? Mkuu, nini kimetokea? Unajifanya hujui Koplo eh? Hotelini ulikwenda saa ngapi? Sikumbuki mkuu, lakini ilizidi saa 5 usiku. Ulipomuua mkeo saa 5 usiku ukakimbia hotelini. Mtu wa mwisho kuwasiliana na Afande Johnson ulikuwa ni wewe. Ndo maana jana ulinishangaza sana. Unakwendaje katika upelelezi bila afande mwenzako? Nilijiuliza sana. Sasa leo napokea taarifa ulivyotoka tu hapa. Naambiwa mkeo alipiga simu usiku. Analalamika anakufa. Anauliza yuko wapi, anajibu nyumbani. Kaisali, naomba acha kila kitu juu ya meza yangu. Mengine utajibu ukiwa mahabusu. Muda huo polisi wengine watatu walikuwa ndani ya ofisi hiyo. Koplo Kaisal akatakiwa kuiweka silaha yake juu ya meza. Alitii. Alitii huku haamini yote yanayojiri. Lakini mkuu, hata nyumbani kwangu nimekuta nimeandikiwa neno KK. Mkuu bila kumtizama usoni Koplo Kaisali alimjibu, sasa KK ni nani? Si ulisema ni jina lako la utoto? Kwa hiyo ulihisi utaficha ukuu wako kwa kufanya hivyo, si ndio? Mpelekeni ndani msaliti huyo. Akili na kila kitu cha Koplo Kaisali vilitahayari, kisha vikasadiki kuwa yale yote yaliyokuwa yakitokea kwa wakati huo si ndoto, ni matukio halisi. Moyo wa Kaisali ulikuwa umekiri, Ukakubali kuwa maji aliyokuwa akizamishwa yaoge yalikuwa yamechemshwa barabara kabisa, na huyo mchemshaji alikuwa mtu wa hatua 7 mbele kuliko fikra zake, na mpaka hapo alishanasa kirahisi kabisa mtegoni, kirahisi mno. Sehemu ya 5 tunaishia hapo. Tukutane katika sehemu ya 6 ya riwaya hii inayoitwa Simu Namba 29. Riwaya hii imeandikwa na Abiasi Mzigua na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Simulizi Club kama kawaida tunapatikana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina hilo.